Yanaendelea kushika kasi katika kaunti ya Nandi, huku zaidi ya wanariadha 2000 wakitarajiwa kushiriki kwenye mashindano hayo ya mwaka huu. Kulingana na mwanzilishi wa mbio hizo Eric Bargetunyi, ni kuwa mashindano hayo yamewavutia wanariadha kutoka mataifa ya nje na mabingwa mbalimbali hapa Kenya. Jumla ya wanariadha 1000 wamejiandikisha kufikia sasa kushiriki kwenye vitengo tofauti vya michezo hiyo, wanaolenga kujishindia zawadi nono chini ya usimamizi wa mbunge wa Tinderet Julius Melly.
So far we have registered about 600 athletes, which they have registered online. And also our prices this year will be better off than last year, because this year we are giving them encouragement so that there are many competitors on it. And this event has really assisted our region and the whole of the country, because it's encouraging the young generation to come up as athletes, which they will compete in the World Mountain Run. And the World Mountain Run this year will take place in Spain, which we expect to do better than last year. And especially our kind of a terrain we have here will make them do better in competing worldwide. The other time we had some from Japan, which they came and ran here. And this time also we expect them from Uganda, our neighbor here, and other countries which have also shown interest. They will be here competing for the World Championship. And this is a place where we shall also select the winners to participate in Spain for a mountain run. So it is a very important event for the athletes who are going to compete for mountain run.
Na mtazamaji, ni dhahiri safari za Rais William Ruto eneo la Mlima Kenya zimepungua tangu kutimuliwa kwa aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua, na hii ni kinyume na ziara alizokuwa akifanya Ruto eneo la Mlima Kenya, ikiwemo ibada na kuzindua miradi ya maendeleo. Ziara yake ya hivi majuzi ilikumbwa na hali ya mshike mshike na kuzua hisia nzito kutokana na makaribisho ya rais katika kaunti ya Embu. Je, rais anakwepa mlima na kupendelea eneo la Nyanza kwa sasa? Martin Opio anadadisi swali hilo na iwapo rais amepata mapenzi mapya.
I, William Samoei Ruto.
Rais William Ruto alipochaguliwa alifanya safari kadhaa Mlima Kenya. Safari hizo nyingi zikiwa kuhudhuria ibada kanisani katika kaunti tofauti eneo hilo au hata kuzindua miradi.
Yes, you consider delivering from this end.
Lakini mambo yalionekana kwenda mramba pindi tu aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua alivyotimuliwa na eneo hilo likawa sumu. Rais Ruto tangu kutimuliwa kwa Gachagua alirejea mara moja tu wakati wa misa iliyofanyika kaunti ya Embu ambapo mapokezi hayakuwa mema. Na ni kwa nini rais anakwepa Mlima Kenya?
Kenya people are using Gachagua to show their resentment against William Ruto. It's not that they like him. When time comes to choose a leader, it won't be Gachagua. You get me? Just like Barnabas was used to mock Jesus Christ. But when redemption came, who redeemed the world?
I think the president is clever enough to do things differently. And one thing I want to say here, because I know sometimes you may say things and people think or ask why you are saying that. I may predict the president will be going to Mount Kenya, but not oftenly. At the same time, the president would like to see those projects that stalled in Mount Kenya complete.
Uhasama baina yake na aliyekuwa naibu wake ukitajwa kama kizingiti kwa rais kufika eneo, kwani wakaaji wa eneo hilo wanadaiwa kughadhabishwa na kung'atuliwa kwa Gachagua.
You cannot give him leadership just because your son and people hate him. So Mount Kenya is guarding their son as their son, and that is justifiable, and they should do it.
When you talk about government criticism, it is not the enemy which is supposed to criticize the government. It is those people who voted for the government. So if you voted for the government, you need to criticize this if you feel the government is not doing well.
But if the enemies comes together and want to criticize the government, they bring anger and they also want vengeance for the things probably that never went well in the past.
Wachanganuzi wa kisiasa wanadokeza kuwa kukosa kutimiza ahadi pia ni kikwazo. Umaarufu wa rais uko kwenye ratili eneo la Mlima. Hivi majuzi aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amedokeza kumekuwa na njama ya serikali kutumia kundi la Mungiki kumhusisha naye ili kumharibia jina.
Ruto's biggest threat is failure to keep his promises, period. But why are people thinking that Mount Kenya are embracing Gachagua? Mount Kenya is not embracing Gachagua. I'm not from Mount Kenya, but I'm a political analyst. Why is Gachagua becoming only relevant after being impeached by William Ruto?
Kwa upande ule mwingine, Rais Ruto ameonekana kufanya safari kadhaa eneo la Nyanza na magharibi mwa nchi kwa kile kinatajwa kurai eneo jipya kumpigia kura. Hata hivyo, kizungumkuti cha iwapo Raila Odinga atawahi uwenyekiti wa tume ya AUC bado kinamzingira rais katika azma ya urais. Wadadisi wa masuala ya kisiasa wakidai kuwa rais kunyemelea Nyanza ni kwa muda, kwani eneo la Nyanza ni ngumu kumuunga mkono, kwani hawana lolote la kufurahia kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza. Isitoshe, kizazi cha Gen Z bado kinakula kichwa Rais William Ruto anapopanga mikakati yake ya mwaka wa 2027.
For us, we are looking for alternative leadership. Alternative leadership which will be led by fresh blood, people who do not have legacy issues of corruption, people who are full of integrity, people who can be accountable. We want to professionalize politics in this country because politics is too serious to live in the hands of career politicians.
Yote 9, 10, Rais William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza waliingia mamlakani kwa madai kuwa wao ni Wakristo na kanisa likawaunga mkono, ila majuzi kanisa limeonekana kuwageuka.
You cannot even convince people. Look at the opinion poll, Infotrak Harris shows what? Only 17% approval. Who goes to an election through that? No one has ever won an election with that. Kibaki went through the second term contest with 43% approval rating, isn't it? People believe he lost to Raila, but that is a story for another day, isn't it? If Kibaki went with 43% approval rating, isn't it? And almost lost the election, how can Ruto win it with 17%?
Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.
Na mtazamaji, basi kufikia hapo natamatisha taarifa za K24 Mashinani. Asante sana kwa kuwa nasi. Jina langu ni Busara Naman, alikuwa katika meza ya lugha ishara ni Margaret Nyambura. Alasiri njema.